Ya Yanga namna ambavyo tunaendesha mambo yetu. Sasa tumeshamaliza hapa, yani tumeshakula raha zote, tumemaliza. Sasa tunaenda kwenye raha za usajili. Unataka kuzijua raha za usajili?
Nimesema tarehe 1.
Tunaanza tarehe 1.
Mwamba anatajwa sana Godi.
Mwamba wa nini? Atajwa eh? Kuna watu wanaoduduka wengi sana. Unajua kama juzi mlisikiliza bungeni, mawaziri walikuwa baadhi wanalalamika kwa namna ambavyo kuna sheria ya kumweka hadharani mtu ambaye mnadaiana, alafu unamweka hadharani. Yaani ziko sheria za namna hiyo zinatakiwa ziwahukumu watu. Sio kwamba vilabu vikubwa barani Ulaya vidaiwa, vinadaiwa, lakini huwezi kuona posti zozote ambazo zinapostiwa sijui na EPL sijui na nani kwamba labda Manchester anadaiwa, Real Madrid anadaiwa. Mshawahi kuona La Liga wameposti Madrid anadaiwa? Eh? Mlishawahi kuona EPL wameposti Manchester anadaiwa? Ni Manchester anadaiwa? Si anadaiwa? Lakini huwezi kuona. Kwa hiyo wanajua namna sheria zinavyoenda. Na swala la usajili, haya, unamfungia mtu alafu dirisha hilo hilo anasajili. Ina mantiki gani ya kuposti mpaka kusema huyu mtu anadaiwa?
Sasa wao wanatoa taarifa sababu zinatoka
Kaka, taarifa anazo Yanga ndo anayedaiwa. Taarifa unampa nani mwingine? Yaani haya taarifa amepewa nyinyi.
kwa hujapenda.
Mmeisaidia nini Yanga kwenye lile deni?
Kwa hujapenda.
Watajua wenyewe wameposti na tunaanza kusajili kwenye timu zao.
Turudi kwenye mwamba.
Nataka kujua kama tunasajili kwenye timu zao. Nataka kujua kama tunasajili.
Turudi kwa mwamba.
Si mmemwona yule mmoja katoa barua saa 8 za usiku.
Mwamba Lusaka. Bwana Mwamba Lusaka dada anakuuliza.
Ndaenda kwake. Si umeona barua imetoka saa 8 usiku? Kwa nini barua imetoka saa 8 usiku? Hapo sisi hatujaenda kwa mama Kizimkazi. Analala huo muda hatuna. Yaani sisi, wewe ukijipeja unajua, sisi tunajua zaidi yako. Kwa hiyo hata huyo anemtaja wao, huyo mwamba wao, waliona tumetikisa kiberiti miaka yote, lakini tulikuwa tunatikisa kiberiti na ubingwa tunabeba.
Walisema mzee kule lakini. Ndio.
Mwaka huu watamwaga machozi.
Godi.
Machozi lazima yatoke.
Nasikia kuna vyuma kule kama 7 vile.
Godi, walisema yule mzee
Hakuna usajili pale brother. Yaani kwenye timu yao, yani usajili ni jambo, tuelewane vizuri na watu wanatakiwa waelewe. Usajili ni jambo. Unaweza ukachukua chuma kweli kweli na kikaja kwako kikakwama, kikafeli. Na unaweza ukasajili mchezaji wa kawaida akaja kwako akakliki. Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu golini tunaye yule yule, ndio usajili wetu bora. Kocha tunaye yule yule, ndio usajili wetu bora. Kiungo tunaye Khalid Aucho yule yule, Yao Kouassi Attohoula yupo, Nickson Kibabage yupo, nani Bakari Nondo, ukienda nani Dickson Job, Ibrahim Bacca, ukisogea juu Clement Mzize, ukisogea utamkuta Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, utawakuta huyo safari washapigwa goli nne wa mpagaa.
kujitegemea. Wewe vipi tena? Kwa mstaarabu kidogo
Wasamehe. Narudia tena, usajili wetu bora kuliko wote ni kubakiza quality player ambao tulikuwa nao last season. Kuanza kusajili wengine ni gambo. Ndio maana nakwambia hata hao wanaosajili 8 mpaka 10 wanaweza kupata mmoja au wawili. Unapopata mmoja au wawili, matokeo yake ni nini? Unatafuta chemistry, physics na biology, utaipata kwenye timu.
Kwa hiyo uogopi kwamba kuna vyuma vingi wanavileta.
Wasajili watakaposajili, wasajili watakaposajili, Yanga bingwa. Wasajili watakaposajili, Yanga bingwa. Narudia tena, wasajili watakaposajili, wasajili watakaposajili, Tumeelewana vizuri?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Kwa hiyo hiyo ndio Yanga msimu ujao.
Oa.
Mbona mstaarabu kidogo?
Bwana sawa.
Tutakutana weekend.
Mtoto weekend.
Tutakutana weekend.
Sasa hivi ni baridi.